Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa, Kisugu, tukishikilia hapo hapo kwenye kuisupport Simba Sports Club, ni kama msimu huu unaweza ukaendelea kuwa mgumu kwenu kwa sababu mmesoma albadili, lakini mambo yameanza vibaya. Golikipa Yakub Suleiman ana majeraha, na Kamara ana majeraha, Hamza ana majeraha, beki wa kati Lucien Derock ana majeraha. Na hiyo yote naizungumzia ni sehemu muhimu sana kwenye klabu ya Simba. Hauoni kama mnaingia matatani?
Sio jambo zuri na wala sio jambo jema kwa wana Simba. Lakini mwenye amri ameshasema kun kuwa, kwa sababu kheri min Allah, shari min Allah. Kila jambo linalomkuta mwanadamu Mungu ameshafanyaje? Ameshapanga. Mungu ameshapanga majeraha yakute, sisi hatuna namna. Lakini seme Simba ina watu ambao wako makini. Sina mashaka nao hata kidogo. Leo hii nilivyoamka kwenye mitandao ya kijamii nimeona namna ambao anazungumziwa Yakubu Suleiman kwamba ameumia. Nakiri nakubali hilo, amepata injury. Lakini leo siwezi kulizungumzia kwa undani mpaka nimsikie dokta wa timu anayezungumza akithibitisha kwamba Yakubu jeraha lake ni kubwa. Sina mashaka, najua management ya Simba itaingia nani sokoni, inaweza kutafuta goalkeeper ambaye atakuja kukava katika huo muda.
Lakini mnao kama Hussein Abel.
Yes, tunao. Lakini katika eneo ambalo linatakiwa liwe strong goalkeeping. Leo hii tulikuwa na magolikipa wanne, tayari wawili wana nje, anabaki wangapi? Wawili. Kwa hiyo kuna muda lazima tulazimike. Management ya Simba ikae, ikipokea taarifa kutoka kwa daktari wa timu, wakiona kuna shida kwa muda mrefu, mimi naamini watafanya maamuzi mazuri ya kuona namna ambavyo nani anakuja kukava hiyo nafasi. Lakini tutasimama kwenye dua na sala, tuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vijana watalikava na watarejea kuipambania Simba Sports.
Sawa, Kisugu, tusichelewe kidogo, tusiende mbali. Haujatupa, umezungumza kwa jinsi kwa wana Simba kuhusiana na ambao wamekuwa wakimbeza David, not David, Barker Steve, kwamba si kocha anayestahili sana kuifundisha Simba, ni kocha wa project. Simba inahitaji kocha wa muda mfupi, yule anahitaji project ndefu. Wewe unamfahamu na wewe ni mzuri sana wa kufuatilia soka la Afrika, lakini pia nje. Tuachane na nje, turudi kwenye kwa kocha aliyeletwa Simba. Kwanza wewe binafsi unadhani ni kocha sahihi wa kuifikisha Simba pale ambapo wana Simba mnapataka?
Yes, nakiri ni kocha sahihi. Moja, kwa nini nakiri kocha sahihi? Kwa sababu na imani na wale watu ambao waliomleta. Moja hiyo.
Lakini ndo hao hao wamemleta taratibu.
Tafika huko. Wao ndio waliomleta Matatu.
Kocha Matatu.
Ila kubali na wao ndio waliomleta bado Fadlu Davids.
Ya, ndo hao hao waliomleta Fadlu.
Moja, Steven Barker. Na imani ndio mwalimu ambaye alikwenda kuimarisha ligi ya South Africa.
Kwa nini unasema?
Leo nenda kaiangalie Mamelodi Sundowns. Leo kaiangalia Orlando Pirates. Leo nenda kaangalie Kaizer Chiefs. Ndani ya miaka miwili iliyopita hawana mchezaji kutoka Stellenbosch. Sikiliza, umeanza kucheka, utanielewa tu. Miaka miwili iliyopita Stellenbosch wameuza wachezaji 9 katika vilabu vikubwa South Africa. Ukichukua 9 kwa mujibu wa sheria za FIFA katika sheria namba 10, katika sheria 17, hiyo ni timu kamili na uwezo wa kuanza uwanjani. Kwa hiyo mipango ya Stellenbosch si ya kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika. Mipango ya Stellenbosch wameingiza soka kwenye biashara, na ndio maana wameshindwa kupata mafanikio makubwa kwa sababu wanatengeneza wanauza. Kwa hiyo Mwamba anakuja Simba si kwa sababu ya kutengeneza na kuuza. Mwamba anakuja Simba kwa sababu kuitengeneza timu na kuchukua makombe. Rejea historia. Simba tunacheza na Stellenbosch nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Steven Barker alizungumza maneno haya. Sikiliza imani yangu inapojengeka hapo. Kwenye place yuko Amani Zanzibar. Anasema nimekuja kucheza na timu bora, moja katika vilabu bora barani Afrika, Simba Sports. Lakini chingine zaidi na ubora wao unaongezwa na mchezaji ambaye anayevaa jezi namba 10 kwenye timu yao. Maneno hayo alisema, nenda kayanukuu.
Unamaanisha Jean Charles Ahoua?
Sio mimi. Steven Barker anakwenda kumzungumzia Charles Ahoua kwa ubora wake, na alisema mbele navutiwa kufanya kazi na vijana kama hawa. Sasa amekutana naye, unategemea nini kinakwenda kutokea? Angalia cha ajabu sasa. Maneno ya Steven Barker Ahoua akayasikia. Rejea ile mechi, nani alifunga goli?
Yeye mwenyewe.
Sasa wanakwenda kufanya kazi pamoja. Nini unategemea kinakuja? Kwa hiyo mimi sina mashaka naye. Mimi nafsi yangu na asili yangu, kilichokuwa cha Simba huwa maisha yangu ni kukisapoti. Unibadilishi katika hilo.
Haijalishi kipoje.
Ikatokea leo Magori mzee wetu mwenyekiti wa bodi akasema Simba Sports kocha wake Mzaramo, mimi nampa support.
Kisugu, hapo kidogo unatuletea utata kusema kwamba wewe chochote ambacho kinaletwa na Simba utakisapoti hata kikiwa si chema.
Kipi ambacho naamini kimeletwa na Simba sio chema? Nisaidie. No, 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 ngoja.
Kwa sasa mpaka sasa hamna.
Tumalize interview vizuri. Tusije kukorogana. Tumekwenda vizuri. Au unataka tuharibu?
Hapana. Nimeuliza tu ikitokea kwa sababu hawa watu sio malaika.
Au unataka tumalize mwaka vibaya? Nakuuliza, nataka tumalize mwaka vibaya?
Hapana.
Wewe niambie kipi ambacho naamini hichi kibaya kimeletwa?
Kwa sasa bado.
Kwa hiyo mimi niko sawa sawa kwa sasa, kijatokea kibaya na support vizuri, si ndio?
Ikitokea sasa Kisugu, kwa sababu
Huwa mimi katika imani yangu si hiki na hiki, si hishi na hiki. Ukiishi na hiki unaferi. Kwa nini unalazimisha mimi niishi na hiki? Ikitokea siwezi kuishi na hiki ikitokea.
Wewe una imani na kijacho?
Na imani kwamba Steve Barker ni mwalimu mzuri na naamini kwamba atakuja kutengeneza technical bench vizuri ambayo litaleta mafanikio makubwa kwenye klabu ya Simba. Na imani kwamba kila mmoja aliona Stellenbosch ugumu wake na aliona ukubwa wake kwa namna ambavyo walivyopambana kwenye pitch. Na ukitaka historia vizuri waulize wachezaji wa Simba ambao walikutana na Stellenbosch kwenye pitch ndio utajua ugumu wao. Lakini yote kwa yote mimi kama Simba nitakwenda kumsupport mwalimu na inshallah niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu, tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC na tutakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Moja imani yangu kubwa, hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.